Gifted.
Tumezawadiwa sana.
Jesus is living in us.
Yesu anaishi ndani yetu.
Holy Spirit is living in us.
Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
And the angel of God, they are in our midst.
Hata malaika wapo katikati yetu,
But we are acknowledging them.
lakini tunawatambua.
The issue is not about acknowledging them.
Swala sio kuwatambua,
The issue, are we working together with them?
Swala sisi tunafanya kazi pamoja nao, Hiyo ndio inajalisha.
Matters. People, they have been crying over the world and they are Christian.
Watu wanalia duniani kote Na Wakristo
When they see their husband betraying them, they are crying.
Wanapoona waume zao wakiwasaliti wanalia.
Where they are seeing their husband cheating them, they are crying.
Wakiona waume zao wakiwadanganya wanalia.
You know why they are crying?
Unajua kwa nini wanalia?
Not because they loved him deeply. No.
Sio kwa sababu wanawapenda sana.
Why he can do this to me?
Kwa nini anaweza kufanya hivi kwangu?
Pain now is going on in the marriage.
Maumivu. Sasa yanaendelea sana kwenye ndoa.
Pain is going on in the company.
Maumivu yanaendelea kwenye makampuni. Maumivu Yanaendelea maofisini, kwa sababu watu
Pain is going on in the office. Because people surprised.
Wameshtukuzwa.
But for those who are in deep relationship with the Holy Spirit,
Lakini kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano ya kina na Roho Mtakatifu, hawawezi kushtuzwa.
they cannot be surprised.
Jesus Christ loves you.